Karibu mtazamaji wa Tanzanite TV, kipindi ni yaliyojiri magazetini. Utakuwa nami Irene Samuel, tukianza kwa kuangazia gazeti la Tanzanite. Chalamila awatuliza wafanyabiashara simu 2000. Hii utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili. Pia ukifanya harusi Arusha utalipwa ukumbi. Hii utaipata ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Aliyechoma picha ya rais aachiwa huru. Hii utaipata ukurasa wa tatu wa gazeti la Tanzanite. Tabora jitokezeni kwa wingi wakati wa uboreshaji wa daftari. Hii utaipata ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzanite. Tukihamia katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa juu habari picha inasema baadhi waenguliwa uchaguzi, Mwabukusi sasa kuipasua TLS. Hii utaipata ukurasa namba 5 wa gazeti la Mwananchi. Saa 5 mgomo wa machinga simu 2000 DC alivyofukuzwa. Hii utaipata ukurasa namba 5 wa gazeti la Mwananchi. Majaliwa awa mbogo fedha za umma kupigwa bila uoga. Hii utaipata ukurasa namba 2 wa gazeti la Mwananchi. Tukiangazia katika gazeti la Nipashe, joto la uchaguzi la pamba moto TLS. Hii utaipata ukurasa namba 2 wa gazeti hili. CCM yaahidi kuimarisha wagombea chaguo la wananchi. Hii utaipata ukurasa namba 5 wa gazeti la Nipashe. Na tukiangalia habari nyingine, Chalamila azima mgomo wa biashara simu 2000. Hii utaipata ukurasa namba 2 wa gazeti la Nipashe. Na tukiangalia habari nyingine hapa inasema Makonda nitajieni wanaokwamisha kesi ya ubakaji ulawiti ni pambane nao. Hii utaipata ukurasa namba 4 wa gazeti la Nipashe. Tukihamia katika gazeti la Wamachinga, Majaliwa agomea ujenzi wa sekondari Iringa. Ni sekondari ya wasichana ya Lugalo asimamisha kazi mhandisi, aagiza afisa elimu apewe onyo. Hii utaipata ukurasa namba 2 wa gazeti la Wamachinga. Serikali kuendelea kutekeleza miradi ya barabara nchini, amesema Mheshimiwa Bashungwa. Utaipata ukurasa namba 3 wa gazeti la Wamachinga. Na INEC wa Tanzania jiandikisheni katika daftari la kudumu la wapiga kura. Hii utaipata ukurasa namba 2 wa gazeti la Wamachinga. Tukiangalia katika gazeti la Habari Leo, Samia kupewa faili wa kwepa kodi Kariakoo. Hii utaipata ukurasa namba 2. Majaliwa acharuka upigaji wa miundombinu ya shule. Hii utaipata ukurasa namba 3 wa gazeti hili. Mpango ataka Kigoma ing'are kibiashara EAC. Hii utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tukihamia gazeti la Uhuru, tunaangalia pa habari kubwa inaandikwa Majaliwa ashusha lungu. Hii utaipata katika ukurasa namba 2 wa gazeti hili. Na Rais Mwinyi, CCM inatambua mchango wa jumuiya ya wazazi, pia utaipata katika ukurasa namba 2 wa gazeti hili. Shilingi trilioni 1 zatolewa kukuza uchumi wa buluu. Hii utaipata ukurasa wa 10 wa gazeti la Uhuru. Makala asisitiza umuhimu wa viongozi watokanao na CCM. Hii utaipata ukurasa namba 5 wa gazeti la Uhuru. Tukihamia katika gazeti la Majira, maelfu wapigana vikumbo ajira sekta za afya. Hii utaipata katika ukurasa namba 4 wa gazeti hili. Wamachinga simu 2000 wa mgomea DC wa Ubungo, Chalamila awatuliza. Hii utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Kampeni ya Mama Samia Legal Aid yarejesha tabasamu kwa wananchi. Hii utaipata ukurasa wa 16 wa gazeti la Majira. Waziri Mkuu anusa ufisadi mkoani Iringa. Hii utaipata katika ukurasa namba 4 wa gazeti hili. Wahariri kushusha idadi ya mafanikio makubwa kiwanda cha MSD Idofi. Hii utaipata ukurasa namba 10 wa gazeti hili. Naam, hayo ndiyo yaliyojiri katika vichwa vya habari. Ulikuwa nami Irene Samuel nikikupitisha katika vichwa vya habari vilivyojiri katika magazeti ya leo. Endelea kuangalia chaneli ya Tanzanite mpaka wakati mwingine, halamsika.